Ashrafil azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku moja kulikuwa na imamu anaswalisha katika msikiti wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Imamu yule alikuwa kila anaposoma sura, mfano anasoma alhamdulillahi rabbil alamin, kisha anasoma sura nyingine, mfano idha jaa nasrullahi wal fath, basi anaunganisha na suratul Ikhlas. Yani anasoma suratul Fatiha, anasoma sura nyingine baada ya alhamdu, na kisha anaunganisha sura nyingine, anaunganisha na kul huwallahu ahad. Ye kila anaposwalisha anasoma alhamdu na sura nyingine, na ni lazima aunganishe suratul Ikhlas, mpaka watu wakamtilia mashaka imamu yule. Wakamfuata siku moja maamuma, wakamfuata imamu wao, akaambia, sikiliza bana, imma an taktakfi biha wa imma an taqraa ghaira. Ebane, ima utosheke na sura hiyo hiyo moja, usitafute sura nyingine, au soma sura nyingine, sio lazima kusoma Ikhlas. Imma an taktafi biha wa imma an taqraa ghaira, tosheka na sura moja hiyo hiyo, usiunganishe sura ukasoma sura nyingine na Ikhlas ikiwemo. Au kama huwezi, soma suratul Fatiha kisha soma na Ikhlasi, lakini sio unaunganisha sura. Imamu akaambiwa na maamuma wake kwamba usiunganishe sura, ukisoma alhamdu ukishasoma na sura nyingine basi usiunganishe na suratul Ikhlas. Sasa imamu yule kila anaposwalisha swala za kudhihirisha anasoma alhamdu na sura nyingine na kisha anaunganisha na Ikhlasi. Sasa maamuma wake hawataki, wanasema soma sura nyingine au soma Ikhlasi peke yake baada ya alhamdu, sio unaunganisha sura mbili. Imamu na yeye akawajibu wala maamuma wake akawaambia, sikilizeni, imma an aummaaha wa aqraaha wa imma an a'tazila al-imamu, ima mnivumilie mimi imamu niswalishe na suratul Ikhlasi iwemo, kama hamuwezi tafuteni imamu mwingine, lakini lazima Ikhlasi nisome katika sura hizi za kuswalisha katika swala hii. Imamu anawajibu maamuma wake kwamba na mimi siwezi kuswalisha, lazima niunganishe suratul Ikhlas iwemo. Wale watu akaona sio jambo zuri. Kwa nini tuzozane? Tumfuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Masahaba wale maamuma wakamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakaambia, ya Rasulullah, huyu imamu wetu anaposwalisha anasoma sura kisha anaunganisha na Ikhlasi mwisho wake. Sisi tukamwambia soma sura moja tu, usiunganishe na Ikhlasi. Mtume Muhammad, tumekuja kwako, atuletee bid'a huyu, hii sio bid'a. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaambia, isaluhu limadha yuhibbuhu, nendeni mkamuulize huyo imamu wenu kwa nini anaipenda sana kusoma sura Ikhlas, kwa nini? Wale masahaba wakaenda kumuuliza imamu wao, wakamletea jibu hili. Mtume amesema huyu anaipenda sura Ikhlas liannaha fiha sifatu rahman, kwa sababu hii sura Ikhlas kuna sifa za Allah, wa ana uhibbuha, na mimi ninazipenda sifa hizo za Allah, ndio maana anayesoma kila wakati katika swala. Mtume baada ya kuletwa jibu hilo kwamba huyu bwana anasema katika sura Ikhlas kuna sifa za Allah, ndio maana na yeye anapenda kuisoma sura Ikhlas katika swala, kila akiswalisha lazima Ikhlasi aunganishe iwemo, ndio maana anaipenda kwa sababu kuna sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Qul huwallahu ahad, sio wahid, ahad la thaniya lah, manake Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, hakuna wa pili. Imamu akarudisha majibu hayo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye anaipenda kuunganisha suratul Ikhlas kwa sababu kuna sifa za Allah na yeye anazipenda sifa hizo za Allah. Mtume Muhammad akaambia, basi kama akhbiruhu anna Allaha yuhibbuhu, kama anaipenda suratul Ikhlas mwambie basi na yeye Allah anampenda mtu huyo. Angalia, wao walikuwa wanamuona imamu wao anakosea kuunganisha sura katika swala na ikhlasi ikiwemo, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia akhbiruhu, nendeni mkampe habari kwamba anna Allaha yuhibbuhu, kama Mwenyezi Mungu naye anampenda imamu huyo Kwa kuipenda Suratul Ikhlas, adkhalahu Allahu aljanna. Mwambieni imamu huyo kwamba Mwenyezi Mungu ameshamuingiza peponi kabla hata kufa. Angalia uzuri wa kuunganisha sura katika swala, ikiwemo na Suratul Ikhlas. Ukisoma alhamdu katika swala, ukisoma mfano na idha jaa nasrullahi wal fath, na ukiunganisha na Suratul Ikhlas, Mtume Muhammad anasema akhbiruhu anna Allaha yuhibbuhu, mpeni habari imamu huyo kwamba Mwenyezi Mungu na yeye anampenda imamu huyo. Na kule kuupenda sura hiyo tu, adkhalahu Allahu aljanna, Mwenyezi Mungu amemuingiza peponi imamu huyo. Waislamu, mizozo haitakiwi. Kuna baadhi ya sura ukizisoma basi zina mapenzi makubwa sana baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imamu huyu akawa anaswalisha kuanzia siku hiyo, anasoma alhamdu na sura nyingine, na kisha anaunganisha na Suratul Ikhlas. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwa watu wa peponi, na sisi tuwe ni miongoni mwa watu ambao wanaipenda kusoma Suratul Ikhlas ili tupate radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane tena katika vipindi vinavyokuja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.